Waqad tarattaba ala aqidatihim alfasida, walaqad tarattab, kwa hakika imepandamana, ala aqidatihim alfasida, juu ya aqida yao iliyo mbaya, fil imamati, kuhusiana na uimamu, wa fi ismati al-aimma, na juu ya kukingwa na makosa maimamu, hili lifuatalo. Sawa, hiki ni kama kichwa cha habari sasa. Khamisan, jambo la tano ndo anahitaja hilo ambalo limepandamikana kutokana na akida yao mbovu, ndo analitaja hapa. Anasema khamisan, jambo la tano, takfiru man la yu'minu biwilayati al-a'immati al-ithnai ashara, katika lililozalikana kutokana na akida yao mbovu ya uimamu ni hili jambo la tano hapa. Akida yao mbovu ya uimamu ikapelekea takfiru, kukufurisha, man la yu'minu, yule ambaye haamini, biwilayati al-a'imma, uongozi wa maimamu wao, al-ithnai ashara, 12. Kwa hiyo wewe ukiwa huamini swala la uimamu, basi wewe ni kafir mbele ya mashia, wanasema hivyo. Tulithibitisha hili kupitia vitabu vyao. Wanasema qala raisu muhaddithihim, amesema kiongozi wa muhadithi wao, mwanachuoni wao hadithi mkubwa, Raisu muhaddithihim, yani kiongozi wao wa hadithi, mwanachuoni wao mkubwa wa hadithi ambaye anaitwa Muhammadu ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawaihi al-Qummi almulaqabu indahum bis-Saduqi, ambao wamempa laqab wakimuita as-Saduqi. Anasemaje imamu wao huyu wa hadithi? Anasema wa itiqaduna, na itikadi yetu, wanakusudia hao mashia, Wa itiqaduna, na itikadi yetu sisi mashia, fi man jahada imamata amiril mu'minin, kwa yule mwenye kupinga uimamu wa amiril mu'minin Ali bin Abi Talib, wal a'immati min ba'dihim, na itikadi yetu juu ya wale wenye kupinga maimamu, uimamu wa maimamu waliokuja baada yake Ali, annahu, kwamba yeye kama jahada nubuwata, ni kama vile mwenye kupinga unabii. Sawa, kama jahada nubuwata jami'il anbiya, ni kama mwenye kupinga unabii wa mitume wote, wa manabii wote. Kwa sababu kupinga unabii wa yoyote katika manabii, jambo hili ni kufru, ndio hivyo, Jambo hili ni kufru. Sasa mashia wanasema, na wewe ukipinga imamu yoyote katika maimamu wao, unakuwa kama wewe umepinga unabii, kwa sababu mwenye kupinga unabii ni kafiri, manake wewe pia utakuwa ni kafiri. Sawa. Wa itiqaduna, na itikadi yetu, fi man jahada imamata amiril mu'minin, juu ya yule mwenye kupinga uimamu wa amiril mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, wal a'immati min ba'dihim, na maimamu waliokuja baada ya Ali, annahu, kwamba yeye kama jahada nubuwati jami'il anbiya, ni kama vile mtu ambaye kapinga unabii wa manabii wote. Wa itiqaduna, na itikadi yetu sisi, fi man aqarra bi amiril mu'minin, kwa yule mwenye kukiri, mwenye kuthibitisha, mwenye kumkubali amiril mu'minin Ali bin Abi Talib, wa ankara wahidan, na akampinga mmoja, min ba'dihi, baada yake Ali, min al-a'imma, katika wale maimamu zao, annahu, kwamba huyo bimanzilati, yupo katika daraja man aqarra bijami'il anbiya, ni kama mtu ambaye amekiri mitume wote, amekiri manabii wote, wa ankara nubuwata nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akapinga unabii wa mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba mashia wanatuona sisi ahlus sunna sisi ni makafiri, kwa sababu sisi hatukubaliani na wao.
Sisi hatukubaliane na wao katika jambo hili. Kwa hiyo kwa kuwa hatukubaliane na wao, wanatupa hukumu sisi kwamba sisi ni kama wale ambao wamepinga utume, wamepinga unabii, na mwenye kupinga unabii ni kafiri. Kwa hiyo hata ahlus sunna pia ni makafiri. Na haya yatakuwa wazi katika nukta zinazokuja hapa mbele. Kisha akasema waqala al-Mamaqani, akasema imamu wao al-Mamaqani, almulaqabu indahum bil-allama athani, almulaqabu indahum bil-allamati athani, ambaye amepewa lakabu kwa wao wanamuita mwanawachuoni wa pili al-allamati athani. Anasemaje? Anasema wa ghayatu ma yustafadu min al-akhbari, na ukomo wa kile ambacho yustafadu hupatikana faida min al-akhbari, katika habari, sawa. Jarayanu hukmi al-kafiri, ni kupitisha hukumu ya ukafiri, wal mushrik, na ni kupitisha hukumu ya mushrik, fil akhirah, huko akhira, ala kulli man lam yakun ithnai ashariya, kwa kila ambaye si katika mashia ithna ashariya. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo nyinyi sio, kwani nyinyi mashia nyinyi? Nyinyi si mashia, sawa? Nyinyi sio ithna asharia. Kwa hiyo nyinyi nyote hapa ni makafiri. Msiwaone kule mnasalimiana nao, mnacheka nao, lakini wenzenu wana itikadi kwamba nyie ni makafiri, kwa sababu nyie si katika ithna asharia. Narudia tena, imamu wao huyu al-allamatu thani anasema hivi: wa ghayatu ma yustafadu min al-akhbari, na ghaya ukomo au lengo wa yale yenye kupatikana nayo faida katika habari, jarayanu hukmi al-kafiri, ni kupitisha hukumu ya ukafiri, wal mushrik, na kupitisha hukumu ya kwamba huyu ni mushrik, fil akhira, huko akhira, ala kulli man lam yakun ithnai ashariya, juu ya kila ambaye si katika Shia ithna asharia, huyo ni kafir, huyo ni mushrik huko akhira, atadumu motoni milele. Wanasema hivyo. Nyendeleeni tukusema ndugu zetu, si ndugu zenu wale wenzenu wanawaona nyinyi ni makafiri. Wakala al-Kashani, na akasema al-Kashani, waman jahada imamata ahadihim, na yoyote mwenye kupinga uimamu wa mmoja wao katika wale maimamu 12, mmoja tu kapinga uimamu wake, ai al-a'immati al-ithnai ashara, anakusudia maimamu 12, fahuwa bimanzilati, naye huyo yupo katika daraja, yupo katika manzila man jahada nubuwata jami'il anbiya alayhimus salam, yupo katika daraja ya yule ambaye amepinga unabii wa manabii wote, na mwenye kupinga unabii ni kafir, kwa hiyo wewe ni kafir. Waqala Muhammadun al-Baqir al-Majlisi, akasema Muhammadun al-Baqir al-Majlisi katika Biharul Anwari, anasema i'lam, tambua, anna itlaqa lafdhi shirki, hakika kuachiwa kuitwa lafdhi la shirki, wal kufri, na lafdhi na tamko la kufru la ukafiri, I'lam, tambua, anna itlaqa lafdhi shirki wal kufri, tambua ya kwamba kuita tamko la shirki na kuita tamko la kafir, ala man lam ya'taqid imamata amiri almu'minin, juu ya yule ambaye haitikadi uimamu wa amiri almu'minin, wal a'immati min waladihi, na viongozi waliokuja katika watoto wake Ali bin Abi Talib, wa faddala alaihim ghayruhum, na akafadhilisha juu ya hao maimamu asiyekuwa wao, kama vile ukamfadhilisha Abu Bakar. Yadullu ala annahum mukhalladuna fi nnar, hili linajulisha ya kwamba hao wenye kufanya vitendo hivi ni wenye kudumu motoni milele, ni wenye kudumu motoni milele. Kwa hiyo mashia wanatuona sisi ni makafiri, Sisi ni wenye kudumu motoni milele, sisi ni washirikina. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuwafikiani na wao juu ya swala la uimamu. Sisi tunaona ukhalifa, uimamu upo kama vile ulivyokuwepo baada ya kufa Mtume, akaja Abu Bakar, akaja Umar, akaja Uthman, akaja Ali. Sisi ndo tunaona hawa ndiyo al-khulafau ar-rashidin. Sisi ndio tunavyoona hivyo, ila wao wanasema hapana, baada ya Mtume hawa wengine wamepora hawa, uimamu ulitakiwa uende kwa Ali. Kwa hiyo yoyote ambaye hatoitikadi kwamba baada ya Mtume ni Ali, huyo ni kafir, huyo ni mushrik, huyo ni kama vile mtu ambaye amepinga unabii. Waqala al-Khu'i, akasema alimamu wao akiitwa al-Khu'i, al-Khu'i anasema la shubhata fi kufrihim, hakuna shubha katika ukafiri wao, yani al-mukhalifin, anakusudia wale al-mukhalifin wenye kwenda kinyume na vile wanavyoitikadi wao, hakuna shaka juu ya ukafiri wao. Lianna inkara alwilaya, kwa sababu kupinga uongozi, wal a'immati, na kuwapinga maimamu, hatta liwahidin minhum, hata kwa mmoja katika wao, hata kama akiwa ni mmoja katika wao. Wali'tiqada bikhilafati ghairihim, na kuitikadi bikhilafati juu ya ukhalifa kwa wasiokuwa hawa maimamu. Wa bil aqaidi alkhurafiyya, na juu ya itikadi za kikhurafi, itikadi za kutunga, itikadi za hovyo, ndio ukhurafi, mambo ya kutunga tunga. Wa bil i'tiqadi alkhurafiyya, na juu ya itikadi za kutunga, kaljabri, kama vile itikadi ya Jabria. Jabria wao ni wale ambao wanasema al-insanu majburun ala af'alihi, mwanadamu ni mwenye kutenzwa nguvu juu ya vitendo vyake. Tumesoma katika vitabu vya itikadi kwamba mwanadamu vitendo anavyovifanya ametenzwa nguvu, sio kwa khiari yake. Mwanadamu hana khiari. Wanahwihi, na mfano wake. Yujibu al-kufra, inawajibisha kukufuru. Wazandaka, na inawajibisha azandaka, uzandiki. Watadullu alayhi al-akhbaru al-mutawatir. Umeona hapa akasema watadullu alayhi al-akhbaru al-mutawatiratu, na inajulisha juu yake habari ambazo ni mutawatira. Mambo ya mustalah haya. Adh-dhahiratu, yaliyodhihiri, fi kufri munkiri alwilaya, juu ya ukafiri wa yule mwenye kupinga alwilaya, mwenye kupinga uongozi. Waqala almajlisu, akasema almajlis, ittafaqa alimamiyatu, wamekubaliana alimamia, mashia wa imamia, ala anna man ankara imamata ahadin min alaimma, juu ya kwamba mwenye kupinga uimamu wa yoyote katika wale maimamu wao, wajahada ma aujabahu Allahu, na akapinga yale ambayo Allah ameyawajibisha. Sawa, wajahada, na akapinga ma yale ambayo aujabahu Allahu ta'ala lahu min faradhi ta'ati, na akapinga yale ambayo Allah ameyawajibisha kwake yeye, min faradhi ta'ati, katika ulazima wa kumtii, wa kutii, kwamba ni lazima wewe uwatii hao maimamu. Yoyote atakayopinga jambo hili kwamba sio lazima, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafir, dhallun, amepotea, mustahiqun alkhuluda fi nnar, na ni mwenye kustahiki kudumu motoni milele. Waqala al-Khumaini, na akasema al-Khumaini, huyu kiongozi wa Shia alikufa juzi anaitwa Khamenei, eh? Kabla yake alikuwa kuna Khomeini, ndio huyu. Waqala al-Khumaini, akasema sasa al-Khumaini ambaye alikuja kabla yake, huyu aliyekufa hivi juzi, eh? Anasema wal akhbaru fi hadha al-mawdhu', na habari kuhusiana na maudhui hii ya uimamu, sio hivyo, eh? Wal akhbaru fi hadha al-mawdhu'i, na habari kuhusiana na haya maudhui tunayoyaongelea haya ya uimamu, wa bihadha almadhmuni, na kwa madhumuni haya, kathiratun, habari hizi zipo nyingi kabisa, zipo nyingi sana katika vitabu vya Kishia. Wayustafadu min majmu'iha, na hupatikanwa faida kwa mkusanyiko wake. Ukizikusanya habari zote zinazozungumzia uimamu, Nini unapata faida? Wayustafadu min majmu'iha, na hupatikanwa faida kwa mkusanyiko wake. Anna wilayata ahli albaiti, ya kwamba uongozi kwa ahlul baiti shartun, ni sharti fi qabuli al-a'mali inda Allah, ndiyo sharti la kukubaliwa matendo mbele ya Allah. Kwa hiyo sisi hapa tunaswali, tunafunga, tunafanya matendo mbalimbali, lakini yote hayakubaliwi. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuamini wanachokiitikadi Shia juu ya maimamu wao. Ili matendo yetu yasihi, Shia wanatulazimisha sisi ni lazima tufanyaje? Tuamini maimamu wao. Shartun fi qabuli al-a'mali inda Allah, ndiyo sharti la kukubaliwa matendo mbele ya Allah tabaraka taala. Bal huwa shartun, bali ndiyo sharti fi qabuli al-imani, ya kukubalika imani billah, imani ya kumwamini Allah, wan nabiyyi al-akram, na ndiyo sharti la kumwamini mtume ambaye al-akram, aliye mkarimu. Kwa hiyo sote hapa hatuna imani sisi, kwa sababu hatuamini juu ya swala lao la uimamu. Sawa? Ili imani yako wewe unasema arkanu al-imani sita, nguzo za imani ni sita. Ya kwanza ni kumwamini Allah. Sasa tunasema wewe haumwamini Allah, wewe umekosa vigezo vya kumwamini Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu huamini maimamu wa Kishia. Maishia ndo wanavyosema hivyo. Kwa hiyo sote hapa hatuna imani, na mtu asiyekuwa na imani ni kafir, si ndio hivyo? Wa min ajli aqidati ar-rawafidh, na kutokana na aqida hii ya kirawafidh hii ya Kishia, fil imamati, kuhusiana na uimamu, wa fil a'immati, na kuhusiana na al-a'imma, wale maimamu wao, wa ismatihim, na itikadi yao ya kukingwa na makosa hao maimamu wao, kafaru ahla sunna, mashia wakawakufurisha ahlu sunna, wastabahu dimaahum, na wakahalalisha damu zao, wa amwalahum, na wakahalalisha mali zao. Kwa hiyo mashia wao wanavyotuona sisi ni makafiri. Ukimkuta sunni ukishindwa kumuua muangushie hata ukuta, wanasema hivyo, huku mbele tutaona. Ukiona kwamba kumuua hivi labda kuna kitu kinaweza ukashikwa na polisi, basi wewe nenda hata kwa nyuma muangushie ukuta afe. Ndivyo mashia wanavyotuona sisi, kwamba sisi damu zetu ni halali. Ukikutana na sunni muue, ukishamuua chukua na mali zake, ni ngawira hizo, kwa sababu wale ni makafiri. Ndio mashia wanavyotuona sisi. Alafu leo anatokea mtu anasema wale ni ndugu zetu, wengine wanawatetea. Nyie hamwajui tu mashia, wale wakipata nafasi wale mtajuta. Mashia wakipata nafasi mtajuta. Kuna tukio mbele atalitaja hapa, haya mapinduzi ya Irani haya mwaka 1979 kitu kama hiko. Irani ilikuwa ni nchi ambayo kuna madhhabu ya Shafiia Irani pale, Masunni walikuwepo mule Irani. Lakini angalia haya mapinduzi ya Kishia haya, mapinduzi ya Kiirani haya yalichofanya, Masunni wakauliwa, wengine wakakimbia nchi wakaiteka wao, wakawa sasa wao ndo wanaeneza ushia katika nchi ya nini, ya Iran. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyo mashia. Maneno ya Khomeini tutayasoma hapa mbele, akati yupo na Al-Musawi, Sayyid Hussein Al-Musawi, walipokaa wakawa wanajadili, wanasema sasa tumeichukua Iran, kilichobaki hapa ni kuangalia nchi za Waarabu nyingine, tunatakiwa tuzikamate zote, ama mawahabi wote tuwaondoe hao. Hii ni mipango ambayo Al-Khomeini alikuwa akiipanga wakati yupo kwenye kikao cha haswa na huyu Sayyid Hussein Al-Musawi, sahib lillahi thumma litarikh. Wale wana ajenda zao, nyi hamjui au sisi hatujui. Wale wana ajenda zao. Mkitaka mjue ajenda za mashia, someni audio zilizopita zikielezea, kwa mfano daulatu as-Safawiyya, namna walivyomwaga damu mashia. Sikilizeni audio hizo Sheikh Abdul Fadhil, sikilizeni ndio mtawajua mashia. Yani ukimjua Shia alivyo, hata ukipita karibu yake, yani unasikia kama kichefuchefu hivi, jinsi namna wanavyowaoneni nyie na jinsi walivyo.
Ndio maana mwanzo tukasema hawa ni Mayahudi, haya wanazandaka hawa Mashia, wamevaa ngozi ya Uislamu ili kuja kuuharibu Uislamu. Kwanza nyie hamjiulizi swala yao ni tofauti, yani kila kitu chao ni tofauti. Kwa mfano sisi ni Ahlus Sunnah wal Jamaa Salafiyin, msikiti wa mbele pale makurafi. Hivi katika adhana zetu, katika ibada zetu mnaona tofauti? Jamani, swala si ndio hizo hizi raka 4, adhana si ndio hii tunaadhini, au kuna kitu sisi tunaongeza katika adhana? Adhana yetu ndiyo yao na ndiyo adhana ya Waislamu wote wanaadhini hivyo. Kadhalika swala tunaposwali, sawa, ni mambo madogo tu ya kifiki, lakini swala tunaposwali ndiyo hivyo hivyo, hakuna tofauti. Hamjiulizi kwa nini wale wapo tofauti na sisi? Kuanzia adhana yao, swala yao, kila kitu ni cha ajabu ajabu. Hivi hamjiulizi? Bado mnawaita wale ndugu, wale sio ndugu zenu, wale sio Waislamu. Tayib, tuendelee. Kwa hiyo kutokana na akida yao hiyo ya mashia ya uimamu, wakahalalisha damu za ahlus sunna, wakahalalisha mali zao, sawa. Kwa hiyo hili sasa analitaja hapa mbele, sadisan, jambo la sita, ashiatu yukaffiruna ahlas sunna, mashia wanawakufurisha ahlus sunna, wayataqiduna hilla dimaihim, na wana itikadi uhalali wa damu zao, wa amwalihim, na mali zao. Je, tunawasingizia sisi? Hapana, sisi hatuwasingizii. Tunalisema hili kwa mujibu wa walivyoandika mashia wenyewe kwenye kitabu chao. Tunafungua. Qala Husainun al-Musawi sahibu lillahi thumma litarikhi, anasema hivi: wa huwa min ulamai Najafi, naye ni katika wanawachuoni wa Najaf Iraq. Indama nutali'u kutubana, pindi tunapotwalii vitabu vyetu, tunapopitia vitabu vyetu, almu'tabarata, vyenye kuzingatiwa, tukipitia katika vitabu vyetu vya kishia vinavyozingatiwa, wa aqwala fuqahaina, na tunapopitia kauli za mafukaha wetu, wanawachuoni wetu, wa mujtahidina, na wale wenye kujitahidi katika wanachuoni wetu, najidu, tunakuta anna aladuwata alwahida, hakika adui mmoja, adui wa kipekee, lishiati, kwa mashia, hum ahlus sunnati, ni ahlus sunna. Walidha, kutokana na hilo, wasafuhum biawsafin, mashia wakawasifu ahlus sunna biawsafin, kwa sifa mbalimbali, wasammauhum, na wakawaita biasma'in, kwa majina tofauti tofauti. Fasammauhum, wakawaita al-amma, wakawaita kwamba hawa ni amma, kwa maana ni watu wa kawaida tu, kwa sababu wao mashia wao wanajiona wao ni watu hasa, wao ni watu maalum, ndio wanavyojiona wao. Kwa hiyo ikiwa mashia ni watu maalum, watu waliobaki ni al-amma, ni watu wa kawaida. Wasammauhum, na mashia wakawaita ahlu sunna an-nawasiba, wakawaita an-nawasib. An-nawasib tumeelezea ni watu ambao hawawapendi ahlul bait, ahlul bait nabii sallallahu alaihi wasallam wanaitwa an-nawasib. Sasa wao wanatuita sisi hivyo kwamba sisi hatuwapendi watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni uongo, bali hakuna watu wenye kuwapenda ahlul bait nabii sallallahu alaihi wasallam kuliko ahlus sunna. Wao wanampenda Ali, wanampenda Fatima, wanawapenda watoto zake Hassan na Hussein. Kwa hiyo wao wanatuita sisi hivyo kwamba sisi ni an-nawasib. Hili kundi la an-nawasib lipo. Kuna kundi zamani lilitokea likawa linachukia Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam. Lipo hilo kundi linaitwa an-nawasib. Sasa wao wanatuita sisi hivyo, na sisi hatuko hivyo. Sisi tunawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama zala al-i'tiqadu inda ma'ashiri shia, na haikuacha kuwa itikadi hii mbele ya jamii ya kishia, mbele ya kundi la kishia, anna likulli fardin, sikiliza vituko vya mashia, anna likulli fardin, ya kwamba ana kila mtu, min ahli sunnati, katika watu wa sunna, Dhailan, anamkia. Mashia wanasema kila mmoja katika ahlus sunna na nini? Anamkia. Fi duburihi, katika duburi yake. Yani ni matusi tu mwanzo mwisho. Wanasema sisi tunamikia kwenye duburi zetu. Allahu musta'an. Wa idha shatama ahaduhum al-akhar, na pindi anapomtusi mshia huyo, pindi mshia anapomtusi mwingine. Wa idha shatama, na pindi anapotukana, ahaduhum, mmoja katika hao mashia, al-akhar, akamtukana mwenzake. Wa arada an yughlidha lahu fi shatima, na akataka kumtukana matusi makubwa. An yughlidha, kufanya mughaladha, yani kuzidisha, fi shatima, katika matusi. Qala, anamwambia, qala lahu, anamwambia, azmu sunni, mfupa wa sunni, fi kabri abika, upo katika kaburi la baba yako. Yani mashia wakiwa mashia wawili labda wapo wawili, sasa mmoja anataka kumtukana mwenzake, anamwambia mifupa ya msuni ipo kwenye kaburi la baba yako. Hilo ni tusi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wa sunni ni najis. Kwa hiyo ni sawasawa na ukamwambia kwamba baba yako amezikwa na najis. Sawa? Haya tunayasema kupitia vitabu vyao. Wanasema wao, akitaka mmoja kumtukana mwenzake akampa tusi la kisawa sawa, anamwambia azmu sunni, mifupa ya msunni, fi qabri abika, ipo katika kaburi la baba yako. Wadhalika, na hilo, linajasati sunni, linajasati as-sunni, ni kutokana na unajisi wa msunni, fi nadharihim, kwa mtizamo wao. Wao wanatuona sisi ni najisi. Kwa hiyo ukimwambia mtu mifupa ya msunni ipo kwenye kaburi la baba yako, manake baba yake kazikwa na najisi. Ni tusi kubwa sana hilo. Sawa. Wadhalika, na hilo, linajasati sunni, ni kutokana na unajisi wa msunni, fi nadharihim, kwa mtazamo wao, ila darajati, katika daraja, anna law ightasala, sawa, annahu, hakika mambo yalivyo, law ightasala, lau ataoshwa huyo msunni, alfa marratin, mara elfu, lama tahura, bado hajataharika. Walamma dhahabat, na bado haijaondoka, anhu, kutokana na yeye, najasatuhu, unajisi wake. Yani msunni alivyokuwa ni najis, hata umuoshe mara 1000 hatahariki na najisi yake haiondoki. Kwa hiyo ukimwambia mifupa ya msunni ipo kwenye kaburi la baba yako, maana yake baba yake amezikwa na najis. Tusi kubwa sana hilo. Washi'atu, na mashia, yulaqabuna ahla sunna bil'amma, wanawapa laqab, wanawaita ahlu sunna kwa kuwaita bil'amma, kwamba hawa ni watu wa kawaida. Wa bin nawasib, na pia wanawaita kwamba an-nawasib. Wa bin nasiba, kwa maana moja pia wanawaita an-nasiba. Qala Muhsin al-Amin, amesema Muhsin al-Amin pia ni katika maimamu wao, katika wanaochuoni wa Kishia, anasema al-khassa, ukisema khassa, wa hadha laqabun, hili ni jina, yutliquhu ashabuna, wanaliita jamaa zetu, ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Kwa hiyo mashia wao wanajiita al-khassa, muqabila al-amma, na inakabiliana na amma, alladhi, jina ambalo yusammauna bi ahli sunnati wal jamaa, wanaitwa ahli sunnati wal jamaa. Sawa. Kwa hiyo wanawaita kwamba sisi ni watu al-amma, yani watu wa kawaida, na wao ni watu ambao ni khassa. Waqala at-Tijani, na akasema at-Tijani katika maimamu wa Kishia pia, katika ulama wa Kishia. Jamani, huyu At-Tijani ana kitabu kinaitwa Ash-Shi'atu hum Ahlus Sunna. Mashia nao wanadai ni wao na wao ni Ahlus Sunna. Ndio kitabu chake kinavyoitwa hivyo. Kitabu chake At-Tijani kinaitwa Ash-Shi'atu hum Ahlus Sunna, Mashia ndio Ahlus Sunna.
Sasa katika kitabu hiko ambacho wao wanadai kwamba wao ndio ahlus sunna, angalia wanachosema katika kitabu hiko, wanasema hivi: wa baada hadha al-ardhi, na baada ya huku kuonyesha, yatabayanu, inabainika lana kwetu sisi, biwudhuhin, kwa wazi kabisa, anna an-nawasiba, ya kwamba an-nawasiba alladhina adau aliyan, ambao wamemfanyia uadui Ali, waharabu ahlal baiti, na wakawapiga vita ahlul baiti, humul ladhina sammau anfusahum, ndio ambao wanajiita kwa nafsi zao bi ahli sunnati wal jamaa, kwamba ndio ahli sunnati wal jamaa. Sawa? Kwa hiyo wao wanazidi kutusingizia kwamba sisi tunawapiga vita ahlul bait. Waqala Hasan ibn Ali al-Usfuri al-Bahrani, waqala Hasan ibn Ali Usfuri al-Bahrani, anasema mwana wa chuoni huyo wa Kishia, ana kitabu kinaitwa Mahasinu an-Nafsaniya lil-Bahrani. Yeye anasema hivi: bal akhbaruhum, bali habari zao, tunadi, zinaelezea, bi anna an-nasiba, yani habari zao wanakusudia habari za maimamu, sawa. Bal akhbaruhum, bali habari zao hao maimamu alayhimus salam, tunadi, zinaita, zinaelezea, bi anna an-nasiba, ya kwamba ya an-nasiba huwa ni ma yuqalu lahu, yale ambayo husemwa kwa wao, indahum, kwa wao, sunniyan, wale wanaoitwa masuni ndio hawa manasiba ambao hawampendi Ali, hawawapendi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Husain al-Musawi, akasema Husain al-Musawi, tumalizie hapa, anasema hukmu shi'ati fi ahli sunnati, hukmu ya mashia kwa ahli sunna, yutalakhasu bima yati, inafupishwa kwa haya yafuatayo. Annahum, hakika wao, yani ahli sunna, kufarun. Angalia mshia huyu anasema kwamba wao mashia wanatuona sisi ni makufar, sisi ni makafiri. Anjasun, wanatuona sisi ni najis. Sharrun min alyahudi wan nasara, wao wanatuona sisi ni shari kuliko mayahudi na manasara. Auladu baghaya, wanatuona sisi ni watoto wa malaya. Baghaya ni mtu mwenye kujiuza. Wao wanatuona sisi ni watoto wa nini? Wa mwanamke mwenye kujiuza. Sasa soma tusi haya. Ha? Bali sio hilo tu, afadhali yangekuwa hayo, bali wanasema hivi: yajibu qatluhum, ni wajibu kuwaua ahlu sunna, wa akhdhu amwalihim, na kuchukua mali zao. La yumkinu aliltiqau, sikilizeni maneno ya hatari haya. Wanasema la yumkinu aliltiqau, haiwezekani kukutana maahum, pamoja na masuni. Haiwezekani mashia wakakutana na masuni fi shay'in, katika kitu chochote. La fi rabbin, sio kwa Mola, kwa maana Mola wetu sisi na Mola wao ni tofauti. Wao wanasema kwamba mashia hawawezi wakakutana na watu wa sunna katika Mola, kwa maana kila mtu ana Mola wao. Mashia wana Mola wao na sisi Ahlusunna tuna Mola wetu. Hii ni kufuru hii, kwa sababu hapa inapelekea kusema kwamba Allah hayupo mmoja. Masunna na Mola wao na mashia wana Mola wao. Kwa hiyo mashia wanasema sisi hatuwezi tukakutana na Ahlusunna kwa kitu chochote. La fi rabbin, si kwa Mola, wala fi nabiyin, wala sio kwa nabii. Wao wana nabii wao, sisi tuna nabii wetu. Wala fi imamin, wala sio katika imam. Wala yajuzu muwafaqatuhum fi qawlin au amalin, na haifai, mashia wenyewe wanasema haifai kuwafikiana na ahlus sunna katika kauli zao na katika matendo yao, haifai kuwafikiana nao. Hata kama sunni atakuja atasema jambo la haki la kweli, usimwafiki, haifai, ni haramu. Wayajibu la'nuhum, na ni wajibu kuwalani. Na ndio maana mashia Wanawalani Abu Bakar, Umar. Sasa ikiwa Abu Bakar na Umar analaaniwa, we ni nani usalimike? Kwa hiyo inaweza kaa unapita pale ukawasalimia, sasa hizi bwana salama, unapita pale afu akakulani, laanahu Allah, Allah mlani sunni. Sio hivyo? Kwa sababu wamesema yajibu, ni lazima. Unaelewa neno hilo eh? Yajibu ni lazima, yajibu la'nuhum wa shatmuhum, ni wajibu kuwalani na ni wajibu kuwatukana. Wabidhati, na wakati huo huo ambapo wanasema juu ya kuwalani na kuwatukana ahlus sunna, wabidhati, na wakati huo huo aljailul awwalu, kizazi cha kwanza, ulaika alladhina athna Allah, ndio kizazi ambacho Allah amekisifia. Kizazi cha kwanza kama ilivyokuja katika ayati mbalimbali, as-sabiquna al-awwalun, kadhalika hadithi za Mtume, khairun nasi qarni. Wakati huo huo wanatukana ahlus sunna. Kizazi cha kwanza ndiyo kizazi ambacho Allah tabaraka taala amekisifia katika Qur'an. Sawa, wabidhati, na wakati huo huo aljailul awwalu, kizazi cha kwanza, ulaika alladhina, ndio hao ambao athna Allahu ta'ala, Allah amewasifia, alaihim, juu yao, fil Qur'an, katika Qur'an alkarim iliyotukufu. Walladhi waqafu, na ndio hao ambao, walladhina, na ndio hao ambao waqafu ma'an nabii, walisimama pamoja na mtume katika shida na raha. Hawa hawa ambao mashia wanawasema tuwalani tuwatukane, ndio hao hao kizazi cha kwanza ambao walishikamana na mtume, walisimama na mtume katika shida na raha, katika vita, katika hofu, katika amani, walikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli alma'arik, katika kila maarak, katika kila vita, allati ambavyo khadaha, aliviingia mtume sallallahu alaihi wasallam ma'a al-kuffari, pamoja na makafiri. Mimi nilipanga niishie kwenye tukio hili, sasa sijui muda utatosha. Waqad zara Hussein, ambalo ndio tukio nilielezea hapa. Saa ngapi? Tuendelee tumalizie au panatosha? Ha? Panatosha? Sawa. Alikuwa anaelezea tukio la Hussein za huyu sahibu lillahi thumma litarikh, alipomzuru, alipomtembelea Al-Khomeini baada ya kupewa uongozi. Khomeini akakabidhiwa Iran. Kwa hiyo huyu mwenye kitabu lillahi thumma litarikh akaenda akamfanyia ziara. Baada ya kumfanyia ziara, wakakaa kikao maalum. Katika kile kikao maalum kuna mambo waliyaongea. Sasa hayo